Miradi hii, endeleeni kuwaambia wananchi kazi zinazofanywa na serikali yao. Ni muhimu sana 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 sana. Tukiwauliza hapa mnataka nini, mtasema. Watanzania wanajua wanataka nini, si ni kweli jamani? Wanataka zahanati, wanataka sekondari nzuri, wanataka walimu wenye tija, si ni kweli? Ninyi mnataka mishahara iongezeke, si mmesikia serikali itaongeza? Watanzania wanajua priorities zao, na sisi tunatembea humo humo.
Miradi tulikuwa tunaikagua na tutembelea ni ile ya Uviko 19, lakini vile vile hata na ile ya tozo, lakini vile vile kwa maana ya Uviko ilikuwa na maeneo mengi. Kuna miradi ya maji, kuna miradi ya barabara, kuna miradi ya shule, kuna miradi ya zahanati, vituo vya afya katika maeneo ambayo tulikuwa tunapita. Lakini kwa kweli tuliridhishwa kiasi kikubwa sana na watendaji wetu wa serikali kwa kazi nzuri walioifanya. Kwa mfano kama mfano halisi Arusha Jiji. Arusha Jiji walipata bilioni 2.1 katika fedha za Uviko kwa ajili ya madarasa tu. Kazi walioifanya wamejenga madarasa 105. Lakini vile vile wamejenga vyoo 44 na wametengeneza madawati pamoja na viti vyake 5250 kwa muda mfupi sana, ndani ya miezi mitatu tu pengine au miwili, kazi hiyo ilikuwa imemalizika kwa sababu walikuwa na ratiba maalum.
Mkashikamane kwenye kazi ili mwisho wa siku Mama Samia malengo yake sio madarasa, vyumba na viti. Malengo yake ni watoto wetu kuwa watoto bora, kupambana na dunia hii ya sayansi na teknolojia. Ndio malengo ya Mama Samia. Aje kupata viongozi wazuri wa CCM, viongozi wazuri wa serikali, watendaji wazuri wa CCM na serikali. Hilo ndio lengo lake. Tumsaidie Mama Samia, tumuunge mkono. Ameshafanya kipande chake na sisi tufanye kipande chetu.
Wanafunzi wapatao 250 wamepata nafasi ya kusoma. Aidha, mradi umeondoa kabisa changamoto ya msongamano darasani. Shukrani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha utekelezaji wa mradi huu katika shule ya sekondari Naura iliyopo mkoa wa Arusha, ambapo umesaidia kuondoa msongamano wa wanafunzi darasani. Haya yote ni matunda na utekelezaji wa ilani ya CCM kwa vitendo chini ya viongozi wachapakazi walioteuliwa na Mheshimiwa Rais.
Kweli sisi kwa ilani inayotekelezwa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa kata ya Muriet tunanufaika, tumenufaika kwa miradi mingi sana. Nufaika, tumejengewa shule ya sekondari ya ghorofa, shule ya msingi Msasani ya ghorofa. Kwa hiyo wananchi wa kata ya Muriet wana kila sababu na kila namna ya kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa inavyofanya kazi yake makini kwa umahiri. Kwa hiyo tunafurahi sana, tunamwombea rais wetu Mungu, tunawaombea viongozi wetu kuanzia mkoa, wilaya, kata, Mungu kwa kazi nzuri wanayotufanyia.